Jina ni Kennedy Songa Songa, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamundo Location. Leo hii watu wa Oparanya, hata tuko na mpaka speaker la bunge la wananchi Jacaranda ako hapa, anaweza kuongea tu kidogo, alafu mimi nimalize.
Yes. Watu wa Oparanya. Timu Oparanya. Yes.
Speaker, address wananchi.
Sasa mimi ni speaker wako, wewe shikilia tu hiyo mic hivi. Sasa mimi ni speaker wako. So iko hivi. Sisi kama watu wa ODM.
ODM.
ODM. ODM hawezi sema eti mto ndogo, mto ndogo ninaingia kwa mto.
Mto kubwa,
Si mto kubwa ingie kwa mto.
mto ndogo.
Sasa Joho ni mto ndogo ingine ndogo ndogo kabisa. Ndogo. Joho ni Mgunya. Wewe ushaisikia wa kitamu de Wagunya? But Wagunya. So ODM ni watu wawili. ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ama kama mnaona Wycliffe hawezi, ni Babu Owino. Na Babu Owino, sisi tunakuomba, wewe ni mwanaume. It's either Joho akusupport, kama uko pamoja na Joho, it's either Joho akusupport, not wewe kusupport Joho. Joho akusupport, hiyo hatuwezi kubali. Lakini sisi kama ni Joho na Oparanya, sisi ni watu wa Oparanya. Timu Oparanya ndio iko hapa. Sisi tunasimama na nani? Na Oparanya. Kuna vitu zenye Oparanya amefanya. Mkiangalia the last 2 years, Oparanya alifanya kazi the last two term. Oparanya alifanya kazi Kakamega. But the only thing tunaona nayo ni Joho ni rangi yenye alipaka nyumba za Mombasa. The only thing yenye watu wa Mombasa wanaringa nayo. Alipaka tu nyumba rangi ya blue na white. Bas, na akanyamaza. Huyu huyu the same same Joho. Sisi tunakataa ana qualify kuwa president wa hii nchi ya Kenya. Hatujakataa, but kuna wale watu mbele yake. Kuna baba Raila Amolo Odinga lazima kuwe president, alafu Wycliffe Ambetsa Oparanya lazima kuwe president, alafu Babu Owino ndio Joho afate. Joho ni namba 4 katika ODM. Baba namba 1, Oparanya namba 2, Babu Owino namba 3. Namba 4 ndio Joho akuje hapo. So watu wa Joho, hii story mnatupigia nayo, mnatupigia story yenye haina maendeleo. Tunataka watu wenye naweza tuletea maendeleo. Tumtuambie nini yenye Joho amefanya Mombasa. Na sisi tunaweza waambia nini yenye Oparanya amefanya Mombasa. So sisi tunataka watu wa kufanya nini? Maendeleo. Na Kenya mzima. Si eti nini? Huyo Joho election ilipoisha alipotea. Amengojea baba anaenda AU, ndio Joho anatokezea. Alikuwa wapi? Tunataka watu wenye wanasimama na baba, hata anguke apite, wako na baba. Na the only person mwenye amesimama kwa hiyo group ni watu wawili, walikuwa watu wawili. Wycliffe Ambetsa Oparanya ndio walisimama na baba na Babu Owino. Hao watu ndio wamesimama na baba. Hao watu ndio tunafaa tuongelee nani mwenye atafanya nini? Atachukua uongozi wa ODM. Na ODM, na nataka kuambia watu wengine, kama unataka kuwa rais wa hii nchi, kama unataka kuwa rais wa hii nchi, fungua boma yako, fungua nini yako, chama yako, kuja nayo. But chama ya ODM ni ya Raila Amolo Odinga. Akienda, ameenda na chama yake. Kama wewe unajua ni mwanaume, kama wewe unajua ni mwanaume, rudi kwa ground. Angalia kazi yenye Oparanya alifanya nini last election. Alifanya wacha Kakamega County, Western mzima ni ODM. But ukienda Coast kuna hadi governor wa UDA.
Hiyo ni kweli.
Kuna governors wa UDA na ni watatu. Which means Joho si kusema kule, alafu tena useme eti ODM inapea Joho nini tiketi. Na kwake haezi ongea. Haezi, yeye ni kuongea tu within Mombasa. Na Mombasa anaongea tu pale Mvita. Hii ni zenye zimebaki hawezi ongea. Si kuna MPs mmoja ule wa Nyali ni wa UDA. Ushaiona MP wa UDA Kakamega? Hayupo hata mmoja. So sisi tunasema Joho aonyeshe ya kwamba anaweza. Anaweza aform chama yake. Na atueleze alikuwa ameenda wapi. Hiyo time yote ilikuwa wapi? Yametokeza saizi. Na tunataka kuambia wale watu wanapinga Oparanya. Na especially ndugu yangu Nuru. Ni kijana mwenye tunampenda. Ni kijana mwenye anaweza fika mbali. But angalia siasa yake. Si eti anapinga kila Mluya. Hii ya huyu mshenzi huyu nani anaitwaga huyu mwenye anaitwaga Prime Minister Musalia Mudavadi na Wetangula, hao wanaweza wapinga.
Mudavadi.
But anasema Nuru anasema na anasema mbele ya media eti Oparanya haezi. Huyu wa bangi haezi. Nani huyu jina Mala haezi. Yaani kwa huyu Nuru, kwa Waluhya nani mwenye anaweza? Yaani kwa Waluhya kila mtu haezi. Nuru akuje na atuambie nani, kwa sababu sisi tuko na watu wenye wanaweza. Kama yeye anajua anaenda kusimama Kholera wote, Liwanga anasema Kholera ni Waluhya wako huko.
Spika,
Kholera ni Waluhya wako huko. Si kabila ingine, ni Waluhya. Na ukiendelea kuongea mbaya kwa Waluhya hivyo, tutarudi kule. Sisi tunataka uende upite kule kura. Lakini ukiendelea vile unaenda hivi, hiyo mrengo unaendelea kwenda nayo, tunawaona tu.
Spika, nilikuwa na swali.
Wewe uliza swali.
Umesema ODM ni chama ya Raila na mtu kama ni mwanaume atengeneze chama yake akuje asimame naye.
Yes.
Na tuliona katika mitandao Joho akisema atasimama mahali pa Raila 2027 kwa sababu Raila atakuwa AU, atasimama 2027 na tiketi ya ODM, sio chama ingine. Kwa hivyo kwa malumbano haya pengine unamaanisha Joho aform party yake,
Kama yeye ni mwanaume, si aform party yake. Kama yeye anajua yeye ni mwanaume. Kwanza Joho, tukisema tu Joho na Oparanya wanaenda kwa election delegates wa ODM, Mombasa yake litamwangusha kwanza. Ile Mombasa yake tu. Coast tu wenyewe ndio watamwangusha kwa sababu wamuamini.
na kwa hivyo tena unamaanisha ODM haitawahi toa rais,
ODM itatoa rais. Si Raila anaenda kuwa rais 2027.
lakini hatakuwa AU.
AU ni two term. Si election ni 2 years. Si election inafanyika 2025 February. By 2027 February tena election nyingine inaitishwa. Si baba ana resign. Na anasema hiyo takataka hataki, anarudi anasimama election. It's simple as that. Si hiyo si kitu kingine ngumu kwa baba. Kwa sababu yeye ashatengeneza ground. Si kama kina Joho, hata wang'ang'ana ng'ang'ana.
Election ya AU ni after 4 years.
After 4 years.
No, sikiza.
Kwa hivyo kura ingine ni 2029.
Election, wewe sikiza. Ni two term.
Two terms, 4 years, 4 years.
Two term. Unaruhusiwa kwenda. No. Huyu mtu kama unasema 4 years, 4 years. Nini? Huyu mwanamke mwenye alikuwa anang'ang'ana ni mwenye hiyo mwenye anachea hiyo kitu sahihi. Huyu mwanamke alikuwa huyu alikuwa Minister for Sports.
Amina Mohamed.
Amina Mohamed. Si ameng'ang'ana na huyu jamaa. Yaani huyu jamaa amemaliza 8 years yenye unaniambia?
No.
Hajamaliza 8 years.
Amaliza
Amemaliza miaka ngapi?
4 years.
Hiyo 4 years hiyo 4 years yenye inatoka wapi?
Ni 4 years, sio 2 years.
4 Sikiza, una 4 years but mun election ni 2 years, ni 2 years, term mbili.
4 years. Yeah. Raila will be no longer.
Term mbili.
Kwa hiyo 4 years.
Kama kwa hiyo 4 years.
Unajua election ya pili si lazima mtu asimame, unafaa kujua hivyo.
Ndio tunasema si lazima Raila.
Wewe usihesabu hiyo.
Yes,
Wewe
Wewe usihesabu hiyo.
ndio tunasema si lazima Raila asimame.
Mr. Speaker, huyu jamaa naona kama anasahau, kama yeye mwenyewe ndiye anasema si lazima mtu asimame.
Wewe uelewe. Asimame.
It means Raila is not going to
Hata simama.
Ni term ni 4 years.
vie.
Bwana.
Election nyingine ni 2029.
To vie.
Bwana Uhuru Ruto kwa uongozi miaka.
Unajua sasa tuko
Wewe uelewi.
Wewe Ruto kwa uongozi miaka ngapi?
mwaka gani? Sasa tuko mwaka gani?
Ruto kwa uongozi miaka.
Sasa tuko 2020?
Sikiza, Ruto kwa uongozi miaka ngapi?
Sasa tuko 2024, si ndio? Election ya AU ya mwisho ilikuwa 2022.
We nikuulize.
Ilikuwa 2022.
2020, 2021, 2022.
Ilikuwa 2022. 2022.
Yes.
Kulikuwa na election ya AU 2022.
Tulikuwa na election. Si huyu jamaa amekaa miaka ngapi hapo? Si ilikuwa term ya Amina Mohamed, sio?
Tamiamina
Na Uhuru ameingia, alikuwa kwa uongozi lini? Si ikifika 2025 nini inaisha?
Amina Mohamed amewahi kuwa hapo.
Ikifika 2027 mwezi wa pili, hiyo ni term moja umemaliza.
Si inakuwa 4 years. Si 4 years imeisha.
Wewe achana na Amina Mohamed. Wewe Kenya unafaa kufanya, wewe tuambie umesoma
Wewe unatetea nani? Wewe nikuulize, wewe unatetea
Unatetea nani?
wapi
nani?
Wewe unatetea
4 years?
Wewe unatetea nani?
nani? Unatetea Joho?
Wewe unatetea nani?
Hapana,
Wewe unatetea nani?
Wewe wacha ni proceed.
Nyinyi ndio watu mwenye mnataka eti baba akae kule AU, Joho asimame.